My name is Amnei Amiri Singawakona. I am a top class. My name is Fatia Alidi Mchatu Mustafa. I am a top class. My name is Rumaisa Salmin Masud Salmin. I am a top class.
My name is Nai Rashid Ali. I am a top class.
We are here to present poem. I am a rabbit. I live in the forest. I like eating nuts. I run very fast. I'm proud of myself. People use me right and ready. I have some friends, Mr. Pencil and Mr. Pen. I go to school. My name is Miss Book. I'm very beautiful. Many people like me. I fly from one place to another. I love flowers that smell nice. My name is Butterfly.
People kick me here. People kick me here and there. They make me go round and round. I play on the ground. I am around. My name is Mr. Bong. Thank you for listening. Bye bye.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, ni mkurugenzi wa daycare ya Ashabul Kahfi Daycare Center iliyopo Yombo Vituka, Temeke. Nipo hapa mbele yenu wa Tanzania nikiwaeleza siku hii ya leo ya tarehe 17 mwezi huu wa 12 2023 ni siku kubwa kwetu sisi kama wana daycare wa kituo cha Ashabul Kahfi. Kwa nini? Ni kwa sababu leo ilikuwa ni kilele cha mahafali ya 8 ya daycare Ashabul Kahfi ambayo yamefanyika katika eneo hili la shule yetu tukufu, na leo ilikuwa tuko na mgeni rasmi ndugu Abubakari Ali Jafo ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi katika eneo letu hili na katika hafla yetu hii. Huyu ni mjumbe mkutano mkuu CCM Taifa, lakini tulikuwa na viongozi wengi wa kiserikali, wa mashehe. Tumefurahi sana kwa namna ambayo tumefikia kilele hichi cha tarehe 17 ya mwezi wa 12 kwa watoto wetu kuhitimu katika masomo yao miaka yote mitatu tuliyokuwa nayo. Tunawashukuru Watanzania, tunawashukuru wazazi, tunawashukuru Wanayombo, tunawashukuru waandishi wa habari kwa kufika kujumuika nasi katika hili tukio. Tunapeleka salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kuungana nasi katika kuhimiza swala zima la maadili, swala zima la malezi, na waliokuja hapa wote wamegusia swala hilo, na ndilo swala kubwa, kubwa sana katika swala zima la jamii yetu ya Kitanzania. Pia waziri wa ustawi wa jamii naye yupo sambamba katika kuhimiza swala zima la ustawi wa jamii wa kimaadili katika kupambania jambo hili. Hatutakuwa na mengi ya kusema isipokuwa ni kuwashukuru sana waliojumuika nasi katika furaha hii ya leo. Tumefurahi sana na sisi tunawakaribisha katika kituo chetu pendwa hiki. Wazazi watakayesikia klipu hizi, wakazi wa Yombo, wakazi sehemu yoyote, hiki ni kituo bora, ni kituo ambacho kinalea, ni daycare ambayo inalea vizuri, inatoa huduma nzuri, inatoa makuzi, inatoa malazi vizuri sana. Kwa hiyo usimpeleke mwanao katika kituo tofauti na hiki. Karibu sana ujumuike nasi ili uweze kupata elimu bora, malezi bora, na huduma zote zinapatikana hapa kwa ubora mkubwa sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa naitwa Ticha Halima wa Ashabul Kahfi Daycare. Nipo katika kitengo cha daycare. Na pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, kwa kutufanya tuwe wazima, wenye afya, wenye furaha, wenye amani kwenye mioyo yetu. Lakini pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kufika hapa na kujumuika na sisi katika siku hii ya leo. Kiukweli watoto wetu tunawafundisha Na wanaelewa, sio tunawafundisha tu, pia wanaelewa. Kwa hiyo pia hatuwezi kujisifia sisi wenyewe. Nirudishe pia shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndo ambaye anatufanya tunalea watoto, tunalea nao kwa muda mrefu. I mean tunakaa nao kwa muda mrefu sana, kwani kukaa na mtoto kuanzia asubuhi mpaka mchana au labda mpaka jioni ni kazi kubwa. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema tunakaa na watoto muda mrefu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anatuongoza, tunaishi nao vizuri na tunakaa nao vizuri. Kiukweli ushirikiano baina yetu sisi walezi na wazazi majumbani, tunamshukuru Allah ni mzuri, kwani kuna kama nilivyosema kuna vitengo viwili ambavyo ni vya madrasa na kitengo cha daycare, lakini wazazi tupo nao katika kila sehemu, katika kila sekta wanatuunga mkono. Kama sehemu ya daycare tukiwa nao asubuhi wanatuunga mkono, na jioni pia madrasa tukiwa nao wanatuunga mkono. Tunawashukuru sana kwa sababu kuna mavazi ya daycare na kuna mavazi ya madrasa kama mnavyofahamu, lakini mara zote mavazi yote huwaga yanapatikana kwa wakati, na tuna sisi kama walimu muda ukifika wa madrasa basi tuna exchange watoto na kuendelea na ratiba nyingine. Lakini tunamshukuru Mungu sana sana sana, kwani sisi pia walimu tunashirikiana vizuri, naweza kusema hivyo, kwa sababu kuna wengine ambao tupo katika kitengo cha madrasa na wengine ambao wapo katika kipengele cha daycare, lakini sote tuko pamoja na tunafanya kazi vizuri kwa pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Madua Yusuf Ibrahim, ni mzazi katika watoto wanaosoma hapa katika kituo chetu pendwa, kituo kizuri cha Ashabul Kahfi. Kituo chetu cha Ashabul Kahfi ni kituo kizuri na kituo bora kuliko vituo vingine ambavyo ninavifahamu mimi katika mazingira yetu. Na sisi wazazi tunafurahia sana kuwaleta watoto zetu hapa kwa sababu watoto wanalelewa katika maadili ambayo ni mazuri kabisa, na kwa kweli naweza nikathubutu kusema hatuna tunachowadai walimu kutokana na malezi ya watoto zetu. Watoto wanalelewa vizuri, elimu wanayoipata ni nzuri, na naweza nikajisifia kabisa mimi mwanangu anaitwa Fatma Madua Yusuf, yupo katika middle class. Ametoka mshindi wa kwanza katika wanafunzi 22 waliopo darasa lake. Kwa hiyo na pia maadili yake nayaona mazuri, mtoto akirudi nyumbani, mtoto yupo vizuri kwa kweli kwa kila kitu. Na usifu sana uongozi wa Ashabul Kahfi, na kiwa kama mimi mzazi nipo katika kamati ya wazazi wa Ashabul Kahfi, tunashirikiana vizuri na walimu ili kuliendesha gurudumu letu la hapa Ashabul Kahfi vizuri.